Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na hawa tunaweza tukasema ni mashabiki wake wasiompenda. Hawa ni mashabiki zake wasiompenda. Wanamfuatilia lakini ndo hivyo hawampendi, na hasa hapa wengi wao unakuta ni timu Hamisa, timu Zari Boss Lady, timu Wema Sepetu. Ni watu ambao hawampendi Mange Kimambi. Sasa hapa bwana, kuna picha ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hizi picha bwana zinamuonesha Mange Kimambi jinsi ambavyo alivyo mwembamba sana. Na watu wanasema mdada huyu bwana kila itwayo leo mwili wake unazidi kukonda, lakini kuna wengine ambao wanasema ni wa hivyo hivyo miaka nenda rudi. Na anasema yeye anapenda kuwa hivyo mwembamba kwa sababu wazungu ndo wanataka mili kama hizo. Yaani wazungu wakiona mili kama hizo kwao wanapagawa kwelikweli, kama ambavyo kwa Afrika tunaona mauowowo. Unaona bwana. Sasa kule pia wazungu wakiona mwili portable kama huo wa Mange Kimambi wanapagawa kinyama. Wanaona da, bonge la pisi hili nitalipata garini hili. Nikipata mrembo kama huyo I say. Yaani ni kama vile ambavyo huku tunapagawa na mawowowo. Sasa bwana, hapa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba baada ya Mange Kimambi kuwa amepost hiyo, kuna huyu hapa anasema da, upo kwa Biden ila una ugoko hivyo. Anasema kwamba ukiwa kwa mama si watakuweka makumbusho kabisa wewe. Yakaja pia akasema Somalia wakitumia picha za Mange Kimambi kuomba msaada wa chakula wanapata fasta sana yani. Wanapata fasta sana yani. So Somalia wakitumia picha za Mange Kimambi kuomba msaada wa chakula. Yakaja akasema kwamba du, ni paja au kipande cha mbao. Yakaja akasema kwamba huyu hataki unene, zamani ilikuwa ni tipotipo kabisa. Tafuta picha zake za zamani utaziona. Na by the way ni hivyo. Sawa sana Mange na Wema Sepetu. Baada ya kukonda watu wengi wakamsema sana na nini, lakini wakasema jamani, hayo ni mapenzi yake, kwa sababu kama angelikuwa anataka unene angelibakia kuwa mnene, si kwamba labda unene yeye hajawahi kupata maishani, ila ameshaupata akautoa. Kwa hiyo haupendi unene. Ndio hivyo hivyo pia hata kwa Mange Kimambi kuwa unene alishawahi kuwa nao lakini hakuutaka, ndio maana akaweza kuutoa, na sasa hivi amebaki slim. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kuwa, anasemaje huyo? Anasema kwamba shoga yangu hilo wigi na kukongoroka huko, mimi nikajua kimbwengo, mimi nikajua kibwengo. Badilisha wigi bwana mama, toka enzi za Kikwete mpaka leo halichuji, lipo tu kichwani. Unaona bwana, halichuji, lipo tu kichwani. Mwingine akaja pia akasema kwamba haya maisha bwana, usimseme mwenzako vibaya, huwezi jua yupo kwenye hali gani hii dunia jamani. Yakaja akasema hivi, unajua anavyokosesha watu amani huyu kiumbe. Anasema kwamba ningeshangaa awe mnene kweli. Yakaja akasema ndo mwili aliobarikiwa naye jamani, msimseme binadamu mwenzako vibaya, kila mtu ana mapungufu yake. Yakaja akasema atajijua mwenyewe sasa, kwa sababu kwamba unamjua vizuri huyu njiti pa, kwamba unamjua vizuri huyu njiti hapa, au unamsemea tu kwa mazuri, kwa sababu kwamba bila shaka hujui app ya Mange Kimambi wewe mpaka kwamba ukishaijua hiyo ukajua jinsi gani ambavyo anazalisha watu, basi huwezi kumtetea. Yakaja akasema kwamba huyo ni kibonge sana, ila ameamua tu kujikondesha yeye mwenyewe, si kwa ubaya kuwa hivyo, amependa mwenyewe. Yakaja pia akasema kwamba kuna watu bangi wanazovuta sio za nchi hii jamani, kwa sababu kwamba amekonda hadi anashangaza. Anasema kwamba huyo atakuwa huyo akiwa kifua wazi, unaona mpaka vitu vya ndani kabisa. Kwa sababu kwamba jamani, hiyo miguu Akijikwaa senavunjika kabisa. Kwa sababu kwamba hasa kwamba alafu na hizi sio ka Tanzania haka. Miguu kama milingoti kwamba mguu kama mlingoti wa bendera la Azimio. Yakaja akasema kweli kukonda sana, kweli kakonda sana sana sana. Cheki paja kama la mtoto jamani, hakuna cha dati hapo. Huyu itakuwa hashibi. Yakaja akasema pia atakuwa na stress sana huyo. Kwa sababu kwamba jamani, mbona kakonda hivi sasa? Kwa sababu kwamba alafu bora hata angekuwa na sura kidogo du jamani. Wacha tu nisikufuru. Kwa sababu kwamba huyu mdada jinsi alivyo, anapata wapi nguvu za kumsema Zari Boss Lady na kumchamba? Ama kweli dunia ina vituko. Kwa sababu kwamba hajawahi kupendeza, sio kwa fito hizi. Akaja akasema mbona amekwisha hivi jamani? Kwa sababu kwamba toothpick. Kwa sababu kwamba watu nyie hawakose cha kusema. Sasa wanataka nenepa alafu aende wapi jamani? Mwingine akaja akasema sipati picha huko nyuma kwa wowowo, likiwa limesinyaa kama jamani. Na mwingine akaja akasema kwamba huyo wa Somalia akatisha sana yani. Akasema kwamba anamsemaga Dawema wakati na yeye pia, wakati bora hata Wema afadhali. Kwa sababu kwamba du huyu anasumbuliwa na stress very skin. Mwingine akaja akasema hajawahi kupendeza sio kwa fito hizi jamani. Mwingine pia akaja akasema du, ila Mange Kimambi paja kama mkono wa Mandonga. Akaja pia akasema kwamba kutwa kuwachamba wenzie yeye sasa. Pia akaja akasema kwamba kaka, anasema kwamba hivi hivi vigoko mwe, anasema astaghfirullah. Wewe mwingine akaja akasema aisema Mange Kimambi kiukweli unatisha sana. Wakaja akasema du mikabaya, anasema miguu kama uzi. Haya bwana.